Allahu Akbar.
Msiba ule msiba mkubwa kwa sababu Sheikh Ayub Muwinge ni mtu muhimu sana katika jamii ya Watanzania. Kwanza ni mwalimu na mwalimu mweledi, amefundisha wanafunzi wengi na amefundisha kwenye vyuo vya Kiislamu, lakini hata vyuo vya elimu hii ambayo tunaita elimu ya mazingira au watu wengine wanaita secular, amefundisha pia. Lakini pia ni katika watu wenye walikuwa na fikra za uanzishaji wa vituo muhimu vya elimu kama mfano Jabal Hira ni mmoja katika watu wamefikiri hivyo. Kwa hivyo amezalisha watu wengi na wanafunzi wengi ambao wamekuwa wakitoa huduma za kielimu hapa nchini Tanzania. Lakini pia ni mtu ambaye ukiacha kufundisha, yeye mwenyewe alikuwa anashiriki moja kwa moja katika hatua mbalimbali za kijamii, kwenye masuala mbalimbali, masuala ya utetezi, ameshiriki sana katika masuala hayo ambayo ni utetezi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba ameacha watu ambao mpaka leo hii wanaendelea kufundisha, wanaendelea kufanya harakati mbalimbali. Na hivi karibuni kuna shauri kubwa sana ambalo limefunguliwa na Waislamu hapa nchini Tanzania, ni shauri la kudai uhuru wa kujiamulia mambo yao wenyewe, ambalo wawakilishi wa jamii kama 11 ya Kiislamu wamefungua shauri hilo Mahakama Kuu, ambapo mamlaka tatu za serikali wamezipeleka kwenye chombo hiki kikuu cha sheria, kwa maana ya RITA, msajili Wizara ya Mambo ya Ndani, pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali. Kwa katika watu 11 alikuwa mtu namba moja. Kwa hiyo utaona ni mtu ambaye amejihusisha na masuala ya kijamii kwa kiwango kikubwa sana. Sababu kimsingi sana tunasema kwamba ni mtu muhimu sana na tungependa tuwe na watu muhimu kama alivyokuwa Sheikh Ayub Muwinge. Amekuwa ni mtu ambaye anafanya ziara za usambazaji wa imani nje ya mjini, kwa sababu mara nyingi wa viongozi wengi wa Kiislamu wanafanya huduma hizi za kijamii wanazifanya katikati ya miji, lakini tumeambiwa amekwenda katika vijiji vingi sana na amejenga vituo vya elimu na amesaidia katika ujenzi wa misikiti. Sasa hii ndo kazi kubwa ambayo inatakiwa tufanye, kwa sababu na hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndivyo alivyokuwa anafanya. Yeye alikuwa anawafuata watu kule walipo, anakwenda kuwapatia huduma. Hii ni jambo au ni somo kubwa sana ambalo tunatakiwa tujifundishe kutoka kwetu. Lakini pia alikuwa ni mtu ambaye anaweza kuishi na makundi yote ya kijamii pamoja na mitazamo tofauti ambayo inatokea mara nyingi katika jamii zetu ya kiitikadi na kadhalika, lakini yeye alikuwa na uwezo wa kuishi na makundi yote katika namna ambayo ni bora. Kwa hivyo alikuwa ni mtu mwenye hekima kubwa sana.
La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah,
Alikuwa ni mtu mzima mwenye moyo na ari ya kijana. Ukimwangalia katika kipindi hiki cha mwisho unamuona ni mtu mzima, ni mtu mzima, lakini ukiangalia moyo wake na ari yake, alikuwa na ari ya kijana katika mambo ya dini, na alikuwa na jasiri pia, jasiri katika kutetea haki za dini, jasiri katika kutetea haki za Waislamu. Kwa hivyo tumempoteza mtu ambaye kwa hakika alikuwa muhimu katika maendeleo ya dini. Sheikh Ayub Muwinge kama nilivyosema, alikuwa ni shekhe ambaye ukimuona ni mtu mzima, lakini moyo wake na ari yake ni ari na moyo wa kijana. Tumempoteza mtu makini, tumempoteza mtu jasiri, tumempoteza mtu ambaye alikuwa ni mwanaharakati katika Uislamu. Hakuwa mstari wa nyuma katika jambo lolote. Ukimtajia Uislamu basi yeye yuko tayari wakati wote. Amesafiri katika maeneo mbalimbali, ameshiriki katika kazi mbalimbali. Sisi katika Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, jana nimezungumza na Mheshimiwa Mufti ambaye alikuwa anaelekea Bahrain kwenye mkutano, naye akanituma nije hapa kumwakilisha katika msiba huu kama ishara kuwa aliyeondoka ni mtu mkubwa, aliyeondoka ni kiongozi mkubwa, na aliyeondoka ni mwanadawa wa Uislamu. Kwa hivyo Sheikh Muwinge ni mtu ambaye ametuonyesha mfano wa namna watu wanavyotakiwa kuwa imara katika dini. Wakati fulani alikabiliwa na vitisho vingi, lakini pia havikumrudisha nyuma katika kufanya harakati za dini. Kwa hivyo kuitumikia dini ni shughuli endelevu, yani toka kwenye mbeleko hadi kuingia kwenye kaburini. Ukipata fursa itumikie dini toka upo kwenye mbeleko hadi kwenye unaingia kwenye mwanandani. Kwa hivyo Sheikh Ayubu kametuthibitishia hivyo, ni mtu ambaye tumemfahamu kwa muda mrefu, lakini tunamshuhudia kuwa Amemaliza umri wake akiwa anaitumikia dini, lakini pia alikuwa ni mtu jasiri, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye pamoja na umri mkubwa, lakini alikuwa na moyo wa kiujana, hamasa ya kiujana. Ukimtaka katika jambo la dini tayari umempata. Ni kuonyesha alijitolea kwa ajili ya dini. Tukuhimizana tu kwamba hii dini haiwezi kwenda isipokuwa mambo mawili, kama alivyosema Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, kwamba dini hii itakwenda kwa mambo mawili, itaenda kwa kutoa na kujitolea. Tutoe tulivyo navyo, lakini tujitolee nafsi zetu katika kuihudumia dini, na hivi ndivyo alivyofanya almarhum Sheikh Ayub Muwinge.
Ni katika watu waliofanya harakati kubwa za kuwaleta mashekhe mbalimbali katika mkoa wa Morogoro, na mambo mengi wameweza kuyasimamia. Lakini Sheikh Ponda alikumbusha jambo, akasema kwamba Sheikh Ayubu Muwinge ni mmoja katika wale masheikh 12 alisema kule, ambao wanafanya harakati mbalimbali za kudai mambo mbalimbali. Kwa hiyo Sheikh Ayubu Muwinge ni katika viongozi muhimu ambao wenye hamasa, sisi tunasema ni hamasa katika dini, wenye amsha amsha ya kutafuta haki. Kwa hiyo Ayubu Muwinge ni wa zamani Morogoro na ni shekhe ambaye tumekuwa wote katika tukipata maelekezo mbalimbali kutoka kwake, na ndio sababu pia hata ulipoona kwamba tumeweza kutoka katika mji wake baada ya kumaliza swalatu janaiz kwake, lakini pia tukaja tukarudia tena katika msikiti mkuu wa Boma Road, msikiti wa BAKWATA mkoa, ambapo ni mahala pake ambapo sala zote za Juma alikuwa akishiriki pale. Kwa tunasema ni kiongozi wetu, ni shekhe wetu, ni mwenzetu, lakini mshauri wetu kama viongozi wa dini katika mkoa wa Morogoro.
Tumeishi naye pale Jabalia kama mwalimu na mimi ni mwalimu, tumekaa dawati karibu na karibu. Kwa hiyo harakati zake zimekuwa ni kubwa mno Sheikh Ayubu katika kutangaza dini ya Allah. Na sivyo hivyo tu, Sheikh Ayubu nimefanya naye kazi katika shirika linaloitwa Africa Muslim Agency la Kuwait, yeye akiwa daa na mimi nikiwa dai. Kwa hiyo Sheikh Ayubu ni katika watu ambao wana harakati sana ya dini, kafanya mambo mengi mno Sheikh Ayubu katika huu mkoa. Sheikh Ayubu alikuwa ni mshauri wa vijana wa Kiislamu katika mambo mbalimbali. Sheikh Ayubu kaanzisha taasisi nyingi mbalimbali za Kiislamu hapa Morogoro. Moja miongoni mwao ni umoja wa vijana wa Kiislamu ambao aliuanzisha mwaka 70. Wakati huo mimi nikiwa kijana mdogo na yeye ndio alikuwa kiongozi wetu, lakini akaanzisha taasisi inaitwa Jushmudi ya umoja wa vijana wa Kiislamu ambayo ilikuwa inafanya kazi kubwa na harakati kubwa sana katika mji huu. Hivyo basi Sheikh Ayubu amefundisha wanafunzi wengi, hata yule mwanasheria mkuu wa Tanzania yeye ni miongoni mwa wanafunzi wake ambaye kamfundisha pale Jabalira tukiwa pamoja nasi. Kwa hiyo amewatoa watu wengi wa aina mbalimbali na wakada mbalimbali na amefanya kazi kubwa ya dini. Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh Ayubu.
Lakini pia alikuwa mwalimu wa madrasa mbalimbali za kina mama katika manispaa ya Morogoro. Lakini pia alishapata kuwa amiri wa Baraza Kuu la Jumuiya za Kiislamu Tanzania kwa tawi la Morogoro, kwa maana manispaa ya Morogoro mjini. Baada ya hapo akawa amestaafu, lakini bado akawa shekhe wa kutegemewa na taasisi zote jumuishi ambazo ziko katika Morogoro. Mchango wake Sheikh Ayubu mkubwa sana, kwa sababu ukiacha kujitolea mwenyewe na kuwa mwalimu katika shule ya sekondari, lakini pia aliasisi madrasa yake ikiitwa Sasidin Madrasa, ambayo imetoa vijana wengi unaoona sasa hivi, miongoni mwao ni wanafunzi wake wa kuwafundisha alifu kwa kidole. Ni shekhe ambaye kaishi na watu mtaani vizuri, ana wasifu mzuri, hana majigambo, mwenye elimu kubwa na anapendeza kwa watu wote kwa ujumla. Katika vijana wengi wa Morogoro ukiwauliza, kwa namna moja ama nyingine wamepita katika mkono wa Sheikh Ayubu. Kwa hiyo ni shekhe wetu na kifo chake kimeacha pengo kubwa, aliwezi kusahaulika, na ndio maana leo umeona watu wengi wamekuja kumzika kwa namna ambayo vile amekuwa akiishi nao. Kwa hiyo tunashukuru kuhojiana nanyi na nyinyi kujua habari za shekhe huyu kwa upana zaidi.
Maisha yake yanatoa fundisho gani au yanatuachia somo gani sisi waumini wa dini ya Kiislamu ambao bado tungali hai?
Somo kubwa ambayo Sheikh atuachia ni kuishi katika nafasi na njia ya uchamungu. Sheikh ametumia muda wake wote, amesacrifice muda wake wote kwa ajili ya dini ya Kiislamu. Kama kiongozi, kama muumini, kama mshauri, kama shekhe wa wote, hakujivunga kuona baya akatoa ushauri na kuona zuri akalipongeza. Hii ni sifa kubwa sana ya kuwa kiongozi katika umma. Hana hiana.
Kwa kweli tunapata somo kubwa sana kwa Mzee wetu Sheikh Ayubu, na ni mfano wa kuigwa kwa vijana na wazee waliopo pia waweze kujifunza kupitia mzee huyu, kwani alikuwa ni mtu mwema. Tunasema ni mtu mwema kwa sababu yale ambayo alikuwa anaanzisha alikuwa anafanya kazi na watu wamepata masomo makubwa, na mpaka hivi sasa tunapozungumza vijana wako wengi wameendelea kujifunza kupitia shekhe huyu Sheikh Ayubu Muwinge.